Lakini amekuwa mara nyingi anaingia Simba na kutoka Na anafanya vizuri.
na anafanya vizuri.
Kwa hiyo kwenye kuelekea mchezo dhidi ya Namungo, Juma Mgunda atakuwepo pale pamoja na Suleiman Matola.
Hiyo mechi wewe unaionaje sasa?
Mechi iliyopita Suleiman Matola ndiye aliongoza kikosi. Kwamba kocha mkuu aliondoka, Suleiman Matola akapewa timu akapata sare ya goli 1-1.
Sawa.
Kwa hiyo mchezo ambao ulikuwa pia ni mgumu. Kwa hiyo mchezo huu tunautazama kwamba Simba wana shauku kubwa, na kama unavyojua timu ikimfukuza kocha au ikiondokewa na kocha mara nyingi huwa inafanya vizuri.
Sawa.
Mara chache sana timu kufanya vibaya ambapo kocha inakuwa imebadilisha. Kwa hiyo Juma Mgunda Ankali pamoja na Suleiman Matola watataka kuonyesha sasa umma au kuonyesha Watanzania ama kuwathibitishia mashabiki wa Simba kwamba sisi tuna kitu, sisi tunaweza kufanya vizuri. Na ukiangalia wametoka kushinda dhidi ya Azam FC, timu ngumu kwenye ligi kuu msimu huu imeonekana na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo watataka kuonyesha kwamba sisi tuna kitu na tunaweza kukiweka kitu chetu na hatimaye kupata matokeo katika mchezo huu, na endapo watapata matokeo, maana yake wanaamini wanaweza kupunguza ligi baina yao na anayeongoza ligi. Kwa hiyo kwa gharama yoyote ile lazima mbinu za Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola zitakuwa kabambe kwelikweli kuhakikisha wanakwenda kupata matokeo kwenye mchezo huu, hasa kwenye kufanya uchaguzi mzuri wa kikosi chao.
Sawa. Hayo ndio ambayo yamejili kwenye dondoo za michezo siku ya leo. Huyu ni Cosmas Dos Santos ambaye ni mtangazaji mwenzangu kwenye Pambazuko siku ya leo. Tunakuwa hatuna la ziada. Jina langu ni Livinus Likweti. Karibu tena ili uweze kutazama vipindi vinavyoendelea. Kesho nayo ni siku, tukutane kwenye Pambazuko. Bye bye.
Namwambia mama.